Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunashukuru Mungu kwa vipindi vyote vinaopita.
We thank God for all the program that went hired.
Tunashukuru Mungu kutuwezesha na sisi tusimame mahali hapa.
We thank God that God has given us the strength to stand here.
Tunashukuru Mungu pia kwa kiongozi wetu, mchungaji wetu,
And we thank God for our leader, our pastor,
kutuweza kutuongozea ibada siku ya leo.
so that he could lead the service today.
Na mimi binafsi sikujua kama anaweza kufanya hivi leo,
And myself, I wasn't sure if he would be able to do this today.
lakini Mungu amemtia nguvu
But God has given him strength,
na anaweza tena kusimama mbele yetu
and he was able to stand before us
na kufanya kazi ambako Mungu alimuitia.
and to do the work that God has called him to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Napenda tusome andiko letu la kwanza
I want us to read our first scripture
katika kitabu ya Daniel
in the book of Daniel,
sura ya kwanza mstari wa 15,
first chapter, verse 15, 15,
15 mpaka 17.
all the way to 17.
Daniel sura yake, ukipenda wewe unaweza kusoma yote,
And if you want, you can read the whole thing.
lakini kwa ajili ya kukombola muda
Because of saving time,
tunaenda kusoma 15 mpaka 17.
we're going to save time by reading 15 and 17.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wane, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Amen.
Amen.
Naweza.
Oh, we're going to read Daniel chapter 1, verse 15 to 17. The Bible says, "At the end of the 10 days, it was seen that they were better in appearance and fatter in flesh than all the youth who ate the king's food. So the steward took away their food and gave took away their food and the wine they were to drink and gave them vegetables." 17, the Bible says, as for those four youth, God gave them learning and skills and literary in wisdom, and Daniel had understanding in all visions and dreams. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kichwa ya neno tunapenda tuzungumuze leo
The theme that we're going to talk about today,
kuhusu afya ya kiroho,
talking about spiritual health.
afya za kiroho.
Spiritual health.
Na kwa ajili ya kuzungumuza kwa ajili ya afya za kiroho,
And talking about the spiritual health,
na ni kitu kia maana sana na kia lazima
it's very important and it's very necessary
kwa sisi wa Kristo ambako tunaamini habari ya Roho Mtakatifu.
for us that Christian, we believe the work of the Holy Spirit.
Ndani yetu mna mambo mawili.
Inside us, there's two things.
Kuna maisha ya mwili na kuna maisha ya roho.
There's a spiritual life and a physical life.
Na maisha ya roho na maisha ya mwili ni kama ndani yetu kuna viumbe viwili.
And the spiritual life and the physical life, it's like inside us, there's two beings.
Kuna mwili ambako tunaovaa
There's a body that we carry,
na kuna maisha ile ya kiroho ambako macho ya mwili haione.
and there's a spiritual life that our physical eyes cannot see.
Na Mungu anavize sana katika ule mtu wa pili.
And God looks inside the inner person.
Na ndio maana akamwambia mtumishi wake Samueli,
And that's how he told his servant Samuel
mimi Mungu sione gisi watu wanaona.
that I, God, I don't see like other people see.
Watu wanaona kuona kwa nje,
People see from outside,
lakini mimi Mungu naona kwa ndani.
but I, God, I see inside.
Na Yesu alikuta Mafarisayo wanajiinterese sana na nje,
And Jesus made the Pharisees who were interested of the outside.
akawashauria akawaambia, ni mzuri kuanzia ndani,
And he advised them and told them that it's good to start from the inside
kwa kuwa mnafanana makaburi,
because you look like the tombs,
nje mnafanana bazuri.
that outside you look good.
Nje, picha ya nje na kuonesha kwamba we ni Mkristo,
The outside appearance looks like you're a Christian.
lakini picha ya ndani ambako Mungu iko naiangalia
But the appearance that God is looking at,
inakuonesha kama vile uko païen, mpagani.
that is showing that you are pagan.
Na ndio maana nimependa tuongee kuhusu afya ya kiroho,
And that's why I want us to talk about the spiritual health.
kwa sababu sisi sote tunajua afya ni kitu kia maana sana ndani ya maisha yetu.
Because we all know that health is very important in our lives.
Wakati tunatoka Afrika tunakuya Marekani, hakuna mtu alikuwa na mtaji hapa Marekani.
When we left Africa and we came here in the U.S., nobody came with a capital.
Hakuna mtu alikuwa na mtaji.
Nobody came with a capital.
Anakuwa na 10,000 dolari yake.
Nobody came with their own 10,000.
Wakati anapanda ndege asema anakuja kufanya business Marekani,
When they took the plane, they say, I'm coming to do business in America.
wala anabeba 100,000 dolari yake, mimi naenda Marekani kufanya biashara.
Or 100,000, that I'm going to the U.S. to do business.
Hakuna hata mmoja.
Nobody.
Kuna wengine hata kuuza valise.
Maybe others even buying a bag.
Wakati anatamani kuja huku Marekani,
When they wanted to come here in America, they borrowed money
alikopesha hela kwa kuuza manguo ya watoto juu wapande ndege.
to buy clothes for the kids so they can take the plane.
Alikopesha hela, asema sasa nitafika nitakurudishia.
They borrowed money. That when I reach there, I will return it to you.
Ni kusema hakuna mtu alikuwa na kapitali,
He said nobody came with a capital.
lakini kapitali yenyewe ulikuwa nayo
But the capital that you came with,
ilikuwa mwili wako we peke, ni sante yako we peke.
it's your own body. It's your own health.
Wakati unafika huku wanakuonesha kazi, na hii kazi kama huko bonne sante
And when you arrived here, and they showed you a job, and this job, if you're not in good health, you cannot do that job.
hautaenda kufanya hilo kazi. Na ndio mtai ambako tulikuja nayo, sie bote tulikuwa na ule mtaji, na ndio maana tunatia sana, tuna care sana sante yetu,
And that's the capital that we came with. All of us, we came with that capital. And that's why we care about our health.
kwa sababu wewe ndio mtai.
Because that is the capital.
Kama leo uko nalipa mortgage, ni kwa sababu sante iko mzuri, uko naenda kazini.
If today you're paying your mortgage, it's because your health is still good, you're going to work.
Na kama sivyo hivi, hata kazi yenyewe hawezi kuchugua,
And if it's not like that, even the job, you cannot take it.
hata kazi hawezi kuchugua,
At work, they cannot take you because they are tests.
kwa sababu kuna vipimo. Wakati mke wangu anaenda kutumika kazi kule kunyama,
When my wife got a job at the meat plant, because the job was so hard,
kwa sababu kazi ilikuwa ngumu, kwa wewe kuanza wanapima kwanza energy yako.
for you to start, they'll test your energy.
Kama ni kufinyanga chuma ufinyange,
If you to press on a metal, you have to press it.
bajue kama uko inapt
They want to see if you are capable or you're not.
wala hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kazi ya kisoda ama ya kiaskari,
And also being in the military, or job in the military,
hawezi kusema tu unaenda mkazi ya kiaskari kwa sababu wewe unapenda kuwa askari,
you cannot just say that you are joining because you want to.
lakini kuko vipimo mbele ya wewe kuingia hata kwa masomo,
But there's a test. Before even going to the school, before going to the training, before going for formation,
mbele ya wewe kuingia ku training, mbele ya wewe kuingia ku formation, kuko vipimo kwanza unaanza kufanya,
there are tests before you do it.
baone kama uko inapt wala hapana.
So they can see if you're capable or not.
Kuna mainite ingine hata ya kiserikali
There is other unit in the government.
banapima na urefu wako.
They even measure your height.
Kama urefu wako haufikie pale kwenye banahitaji kuingia kule unité,
If your height is little than what they're asking for,
hauwezi kuingia mule unité,
you cannot go in that unit
kwa sababu afya ni kitu cha maana.
because health is very important.
Na ndio maana sisi sote tunaipatia priorite.
And that's why all of us, we are giving it priority.
Hauwezi kudharau afya yako.
You cannot minimize your health.
Unapasha kujali afya yako.
You have to care about your health.
Unapasha kuangalia afya yako.
You have to look after your health.
Magonjwa yanakuja katika njia mingi.
Sickness are coming in a lot of ways.
Kuna magonjwa naturel inakuya tu kwa sababu mwili unaleta magonjwa.
There is natural sickness. It just comes because the body brings sickness.
Kuna magonjwa ambako inaletwa na bachawi.
There's sickness that is brought with witches.
Bachawi wanakuloga, wanakutupia magonjwa.
The witches will throw sickness upon you.
Tunayaona na tunayajua.
We see them and we know them.
Kuna kuwa magonjwa yanasukuma na wachawi.
There are sickness that are thrown by witches.
Haipendaki hata kusikia dawa.
It doesn't even want to hear medicine
Kwa sababu hayo ni kitu wanakutilia.
because it's something that they throw upon you.
Lakini dawa yake ni maombi.
But the medicine is prayer.
Na kuna magonjwa ambako inatoka kwa sisi binafsi wenyewe,
And their sickness that is coming, it's coming because of ourselves,
uzembe wetu fulani kwa kitu fulani
our laziness in a certain thing,
inatuma magonjwa ingine ingie ndani ya mwili wetu.
that it makes other sickness to come inside us.
Kuna maelekezo ya kutunza mwili
There is direction of how to keep your body that the doctors have given us, that the intelligent people have given us, so that we can be in good health, so that we can produce.
ambako wanganga wametupatia, wataalamu wanatupatia, ili tuwe ya bonne santé, ili tuweze kuproduire. Kuna maelekezo, kuna maelekezo, lakini wengi wetu tunaipuuza, tunaona kama haituangalie.
There's instruction. There's instruction. But a lot of us, that we are lazy on it. We think that it doesn't belong to us.
Ni vizuri kufuata maelekezo, kwa sababu wanasema tiba ni nzuri, kinga ni nzuri kuliko tiba.
It's good to follow instructions because they say that healing is better than prevention.
Kinga ni nzuri kuliko tiba.
Healing is better than prevention. Amen.
Mieux vaut prévenir que guérir.
It's better to prevent than to heal.
Ni mzuri kufuata maelekezo kwa kuweza kutafuta uwe na maisha mazuri, uwe na afya mazuri.
It's better to follow instructions for you to search so you can have good life, so you can have a good health.
Kuna watu wanajigamba ile madawa walinipatia
There are people who say that they say the medicine they gave me that I left them a long time ago.
na ishaka iacha zamani, lakini daktari mwenyewe anakuambia hii dawa utaibeba maisha yako yote.
But the doctor who told you that this medicine you take it for life, they know when you stop that medication, what will be produced after that.
Anajua kama unaacha hii dawa kitu kani kitazalika baadaye. Kwa sababu ya kuprevoir uwe na sante mzuri, banakuambia ufate maelekezo ya kutumia ile dawa.
Because of prevention, for you to have a good life, health, they will ask you to follow instructions. So for you to use the medication,
Unatumia leo, kesho unaacha, unatumia juma moja, kesho unaacha.
you use today, you stop 1 week, you stop, you start again.
Unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha yako.
You are putting your life in danger. You are putting your life in danger.
Unaweza kusituka siku ingine kunalipuka kitu kingine, alafu we peke unaanza kulomba maombi, lakini wewe unakileta, wewe mwenyewe unakileta, unafanya mwili wako uwe inapte
You can wake up suddenly that something happens and yourself that you're asking for prayers, but yourself you brought it. Yourself you brought it. You made your body to be
kwa sababu tu ya uzembe fulani.
because of a certain weakness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Banatuambia kwa ajili ya sukari,
They are telling us about sugar.
banatuambia tutumie sukari,
They showed us how to use sugar, but we have to be careful with sugar.
lakini tufanye angalisho na sukari, wala tuache lote sukari.
Or we have to stop away or stay away from sugar.
Uwe na diabete usiwe na diabete, sukari haiko mzuri ku sante yetu.
Either you have diabetes or not. Sugar is not good for our health.
Lakini ukianza kunywa vitu vya sukari,
But when you start drinking sugary things,
unasahabu kwamba inaweza kukuzalia matatizo kesho.
you forget that tomorrow it might bring problems.
Kuna magonjwa yenyewe tunajiletea wenyewe.
There are sickness that we bring ourselves.
Unakula sukari bila kujizuiza.
You are eating sugar without stopping yourself.
Unakunywa soda bila kujizuiza.
You are drinking soda without stopping yourself.
Unakunywa pombe bila kujizuiza.
You are drinking alcohol without stopping yourself.
Unavuta sigara bila kujizuiza.
You are smoking cigarette without stopping yourself.
Kwa sababu hivi vitu vyote vina madhara.
Because all these things have damage, and the doctors will tell us, when you go and see the doctor, the first question they'll ask you, do you drink alcohol?
Na munganga anatuambia, unaenda kuangalia munganga, swala ya kwanza wanakuuliza, unakunywa pombe? Unavutaka sigara?
Do you smoke?
Kwa nini wanakuuliza kile swala?
Why are they asking you those questions?
Kwa sababu wanajua ndani ya pombe kuko madhara.
Because they know inside alcohol there is an issue.
Kwa examen watakufanya, haitawashitula wao kupata jibu fulani kama ni ugonjwa uko nao, kwa sababu wanajua ndani ya sigara kuko madhara, ndani ya pombe muko madhara, Ndani ya soda mko madhara, lakini wewe unasema hii njoo Amerika, hii hatukuwa na kunywa kwa Afrika, acha kwanja tunywe, acha kwanja tunywe.
With the test that we do, it's not going to be surprising to them to find a certain answer if it's a sickness that you have, because they know that inside a cigarette there's problems, in alcohol There's problems. In soda, there's a problem. But you say that this is America. This we never drink in Africa. Let us drink. Let us drink.
Ndugu yangu, fanya precaution kwa ajili ya afya yako, kwa sababu hapa afya ika compliqué,
My beloved, do prevention because of your health. Because here when health complicates you, even if you have a car, you cannot take it anymore.
hata uwe na gari ya utaipanda tena, hata uwe na nyumba ya modele kani haitakufaidia tena.
Even if you have a house, you cannot take it anymore.
Santé yetu ni ya lazima.
Our health is very important.
Wanatushauria
They advise us. They advise us that drink a lot of water.
kunywa maji mengi, lakini watu wanadharau kunywa maji.
But people minimize of drinking water.
Mimi si yake kiu ya maji.
It's like, I'm not ever thirsty.
Uwe na kiu na maji, usiwe na kiu ya maji, unatakikana kunywa maji, kwa sababu juu mwili wako utumike vizuri, viungo vyako vya mwili vingine vitumike vizuri, inahitajika maji mengi kunywa.
Either you are thirsty or not, you have to drink water. For your body to function well, or your organs to work well, we need a lot of water. You need to drink a lot of water.
Mnyondoshe mi maji, mniletee soda,
He said, take away water or give me soda.
mnitoshe bile pale.
Take this away.
Banatushauria kulala saa 8, kulala saa 8 kila siku, kwa kufanya maisha yetu, santé yetu
They're advising us that to sleep 8 hours. To sleep 8 hours every day. So that our health to be good.
iwe bora, ukuwe bora na santé.
For you, your health to be good,
Kutokulala masaa 8
without sleeping 8 hours,
unaweza kuikamata kama mwili wangu ishazoea, lakini unasababu madhara ya kutokulala.
you can say my body is used to it. But you forget the consequences of not sleeping.
Kuna madhara itakuya kule mbele, haiko leo, itakuja kule mbele kwa sababu ya wewe kutokulala vizuri.
There's consequences ahead. It's not today, but it's going to come ahead because you don't sleep well.
Na ndio maana unapasha kutia sana nguvu upate masaa yako 7 wala masaa 8 ya kulala.
And that's why you have to put an effort for you to have 7 or 8 hours of sleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bana tushauria kufanya mazoezi.
They advise us to do exercise.
Tufanye mazoezi.
We have to exercise.
Tunaona kama ndugu yetu bazungu
We see our beloved white people.
zamani nilikuwa nadhaniaka ni plaisir.
Long time ago, I thought it was just for pleasure.
Wakati naona 4 du matin,
I will see 4 in the morning, 3 in the morning.
3 du matin, mtu anawasha tala hapa kukichwa, anavala ile tala hapa, iko nakimbia nje mbele ya yeye kwenda kukazi.
Somebody has a light. Before they go to work, they go and exercise.
Mimi nasema hapa watu ni modele yao ya kujifurahisha.
He said, no, this is their way of making pleasure.
Lakini gisi maisha yako naenda, niko naelewa faida banafanyaka vile.
But more I live, I see the importance of what they do.
Kwa sababu ya mazoezi, viungo vyetu vinahitaji mazoezi.
Because of exercise, our body needs exercise.
Mazoezi ni ya lazima sana kwa afya yako,
Our exercise is very important in our health.
lakini sisi tunaidharau.
But as we minimize it, but ahead,
Lakini kule mbele kunaweza kuwa madhara.
there could be consequences.
Alafu unaanza kujiuliza, Pastor Polidoro mapepo,
And then you ask yourself, Pastor Polidor, demons.
shangazi yangu mchawi, myomba yangu mchawi, lakini ingine natokana na wewe peke.
My auntie, she's a witch. My uncle, he's a witch. But others came from yourself.
Kuna vitu tunatumia ndani ya nyumba.
There are things that we use in our houses, that we have a fridge,
Tuko na frigo, tuko na fashi tunatia ile freezer,
we have a freezer,
na pia tuko na microwave.
and we have microwaves.
Bile vitu navyo biko na madhara ku santé yako.
All those things also have consequences in our lives.
Kutumia habyo haiko mubaya, lakini kama kuna bitumia mubaya binaweza kusababishia ugonjwa kali.
Using them is not bad. But when you use it in a bad way, it can bring bad sickness.
Nyama unaiweka ku freezer,
The meat you put in the freezer, it's frozen.
inakuwa congelé, inakuwa barafu.
It's icy.
Alafu wewe unatoka mkanisa amkupiga chakula,
Now you leave the church, you didn't leave cook at home.
kufika tu unanyangula na barafu ndani ya moto, moto itaitosha barafu mbio, watoto biko bananjala.
And you take the frozen meat, you put it in the pot right away, said the kids are hungry.
Ile kitu iko na madhara kubwa sana.
That has consequences.
Ile kitu iko na unabeba tu sombe iko na lijiwe ndani baridi.
You take, Bye-bye. Amen. You take the vegetables that have been frozen for a long time in freezer.
Anasema nikaiweka kumai itagawia.
He said, if I put it to defrost, it will take forever.
Na ile frozen ile barafu
And with all the ice,
unaitia kuchungu na nawasha moto.
you put in the pot and you turn on the fire.
Wakati niko natumika ku United, ku kitchen ya United, kama tu bana kuona unafungula tu mai ya moto kwa kutosha ile frozen,
When I was working at United, in the kitchen of United, if they see you, That you open hot water to defrost food, they chase you away from work.
banakufukuza kukazi. Na walitufundisha madhara ya hayo.
And they showed us the consequence of it.
Watu wengi wanapata kansa,
A lot of people, they find they can't cancer.
hawajue inatoka wapi ndani ya butumbu,
They don't know where it came from in their stomach.
kwa sababu kuna vitu vingine tunavitumia mubaya.
Because other things, we use them in a bad way.
Beba sombe yako, utaipika kesho, uitie ndani ya maji ya baridi leo, uiache
Take your vegetables, you will cook it tomorrow. Put it on the cold water today.
itoke baridi pole pole, alafu wakati inamalizika ile baridi uitie kuchungu, kwa sababu ya kujiepusha na ugonjwa.
Let it defrost slowly. And when the frozen is out, and I'll put it in the pot for you to avoid sickness.
Unatosha kimunofu kya nyama kyoiki
You take it, the big piece of meat, it's very iced.
kiko barafu, unakimimia mai ya moto, kisha unakata kale kile utapika, kisha unabeba tena kile kilingia kumai ya moto, unairudisha tena ndani ya freezer.
And you put hot water on it. And you cut a small piece and you take the one that was in hot water and you put it back in the freezer.
Kesho tena utaibeba tena uitie mai ya moto.
And tomorrow you put it again in the hot water.
Ile changement iko na madhara sana ndani ya afya yetu.
The changement of it has problems in our health.
Kutumia mubaya vitu
Using things in a bad way, it can bring consequences.
inaweza kutuletea madhara. Ushikamatie muzaa, kwa sababu santé yako ni mutai.
Do not take it easy, because your health is your capital.
Kama unataka uwe bonne santé, inafaa kufuata principe ya maisha.
If you want to be in a good health, you have to follow principles of life.
Afadhali unywe chai ulale,
Maybe it's better to you to drink tea and sleep.
utakula kesho kuliko kufanya vitu wenyewe bifai.
You eat tomorrow instead of doing things that are not allowed.
Ndani ya microwave muko moto moya ya mingi sana,
In microwave, there is a lot of a different heat in the microwave.
alafu wewe unaikamata sana, inakuwa cuisine nyingine.
And now you take it as a stove.
Unataka kutokosha mai mpaka utie microwave 15 minutes, 30 minutes, ile moto iko na choma mule ndani.
You want to boil water, you put 30 minutes.
Unataka kufanya sosiso, balisema banaandika hapa hata ku microwave utaipika.
You want to do sausage, you put it in the microwave.
Ndugu yangu, tufanye angalisho na vitu vya kizungu tulikuta huku.
My beloved, we have to be careful with things that we found here.
Tuwe na utaratibu wa mapishi kwa sababu ya kuchunga afya yako.
We have to be very careful with the way we cook.
Fata principe ya vitu gisi binaendelea.
Follow the principles of how they should go.
Na kama ubebe maprecaution,
And if you don't take preventions,
unahatarisha maisha yako.
you are putting your health or your life in danger.
Na ndio maana hivyo hivyo katika maisha ya roho, kama unataka uwe bonne santé kiroho, kuna mambo ya kuacha kuifanya na kuna mambo yenyewe unaweza kufanya ili uchunge afya yako ya roho, ukuwe ya bonne santé ndani ya mwili.
In the same way, in the spiritual life, if you want to be in good health spiritually, there are things you have to stop, and there's things that you have to do so you can keep your health, spiritual health, so you can have a good health in spiritual.
Kuna mambo unaweza kufanya ili kusaidia uwe na afya bora, na pia kuna mambo inakukataza kuifanya
There are things that you have to do so it can help you to have a good health. And there are things that will stop you not to do,
isiye kuaffecte santé yako, isiye kuaffecte santé yako.
so it shouldn't affect your health. It shouldn't affect your health.
Kutaka usiwe inapte spirituellement,
For you not to be disabled in spiritually, for you not to be disabled spiritually, you have to find the principles.
usikuwe inapte spirituellement, inabidi kutafuta principe kwa mie kugarder niwe ya bonne santé spirituelle.
For me to keep a good spiritual health, what should I do and what I shouldn't do, so I can be at good health.
Nini naweza kufanya na nini siweze kufanya ili niwe ya bonne santé. Na ndio maana ndugu yangu, ile mfano nilikupatia ya maisha ya mwili ni kutaka kubeba picha yako ili uweze kuingia sasa katika maisha ya roho.
And that's how, my beloved, the example that I gave you in a physical life, I wanted to take your picture so you can take it in the spiritual life.
Kama una affecte mwili wako kwa sababu ya kukosa discipline
If you affect your life because of lack of discipline in the spiritual life, if you don't have discipline in the spiritual world, your spiritual health, it will not be good.
na kumaisha ya roho, kama huna discipline ndani ya maisha ya roho, santé yako ya kiroho haiweze kuwa vizuri. Tunaweza kujaa kanisa, tunaweza kuwa hapa wengi, lakini kama kuko kipimo cha kutuona, ingekuwa mwanadamu iko na kipimo, baone santé yako ya ndani.
We can come to church. We can be a lot of us here. But there is a test for us to see that. If a human being had a test, so they can see your spiritual health.
Unajidai kuwa Mkristo, santé yako ya kiroho, mtu wako wa ndani, kama wanamtia kumuzani, ule muzani wa Mungu, est-ce que uko bonne santé spirituellement?
You say you're a Christian, your spiritual health, your inner person, if they put them on a scale, the scale of God, are you Are you in a good health spiritually?
Est-ce que uko bonne santé spirituellement?
Are you in a good health spiritually?
Est-ce que uko na santé nzuri kiroho?
Are you good, have a good health spiritually?
Uko na santé nzuri ya kiroho?
Do you have a good health spiritually?
Kama hapa niko nasema, we peke uko mshuhuda wa maisha yako.
If here I'm speaking, and you, your own testament of your life,
Unajua jinsi unasimama mbele ya Mungu.
you know how you stand before God.
Na mtu Mkristo mwenye aishapokea Roho Mtakatifu
And a person as a Christian, the one who have received the Holy Spirit,
anasantire wakati anasikia haiko bonne santé.
they feel it when they are not in a good health.
Anapezea hata maombi yake ya kuomba sana lala.
They even measure the prayer before sleeping.
Hii haiko kawaida yangu, hii maombi ya hii modele hii.
That this is not my normal prayer. This is not.
Hii haiko kawaida yangu ya hii modele hii.
This is not my normal.
Analamuka, anataka kuomba, anasikia maneno inakuwa nakauka, inakuwa machache.
Well, they wake up when they want to pray. They will hear words are very few or dry.
Est-ce que uko bonne santé spirituellement?
Are you good spiritually?
Uko bonne santé spirituellement?
Are you healthy in a spiritual life?
Wewe mwenyewe ulikuwa unabeba maombi ya kufunga.
You used to take fast and prayer.
Na leo ukafunga.
And when you fast today, that you open at 6 p.m., it's 12 p.m., you say, I say, I stop here.
Ulisema utafungula 6. Inafika 12. Unasema naishia kwanja hapa, asante Yesu. Est-ce que uko bonne santé spirituellement?
Thank you, Jesus. Are you a good health spiritually?
Uko bonne santé spirituellement?
Are you good health in spiritually?
Unaweza kujipima uone kwamba maisha yako ya roho, afya yako ya kiroho,
You can measure yourself to see your spiritual life, your spiritual health, if you're a good health or not.
kama uko bonne santé ama hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na shetani anajuaka.
And Satan knows.
Anajua benye biko wa bonne santé na benye biko wa bonne santé.
He knows those who are in good health and those who are not.
Na njo bale bana saba ya Sikewa
And that's how the seven kids of Sceva, they saw somebody who was possessed.
wakaona mtu wa pepo, bakamwambia, tunakukemea kwa jina la Yesu, ule ambako Paulo ambako namuhubiria.
And they said that we cast you in the name of Jesus. And the one that Paul, that he's preaching.
Mapepo ikasema aba batu weshagonjwa koshokoro, lakini sante nye Paulo anakuwaka nayo na batu wenye wanakuwa ngambo nye Paulo iko ni batu wenye biko bonne santé.
And the demon says that these people have kwashiorkor. But the health that Paul has and the people that are on Paul's side, they are always in good health.
Anasema mwenye mko qualité kani?
And they ask them, what quality are you?
Ule Yesu tunamjuaka na ule Paulo shi tunamfahamiaka, mweye muko banani?
That Jesus, we know him. And that Paul, we know him. That who are you?
Ni kusema thermomètre ya Satan
Is that the thermometer of Satan, he knows you.
inakujua hata ujikamufle ndani ya kanisa, hata ujikamufle ndani ya butumishi, hata ujikamufle ndani ya huduma, na shetani anajua santé yako, santé yako.
Even you camouflage yourself in the church. Even you camouflage yourself in ministry. Even you camouflage yourself in ministry. And Satan knows your health. He knows your health.
Hata upike munyanga hii,
Even you beat the drums or any equipment.
hata upike ngoma, hata ubiri kisi niko na ubiri, hata utoke yasho kisi niko natoka, shetani anajua santé spirituelle yangu
Even you beat the drums. Even you preach as I'm preaching. Even you sweat as I'm sweating. Satan knows my spiritual health.
kama iko mzuri ama hapana.
If it's good or not.
Usisabie miaka ya wokovu, lakini ukipe santé spirituelle,
Do not count the years of salvation, but keep the spiritual health.
kipe santé yako spirituelle.
Keep yourself as spiritual health.
Biblia inatuambia habari ya batoto ya Israeli.
The Bible says. The Bible tells us about the children of Israel.
Akati Biblia inasema balihamishwa kwenda Babeli,
And the Bible says that they took them to go to Babel.
na ndani mlikuwa ba Daniel,
And inside the group, Daniel was there.
kulikuwa Meshaki na Abednego.
There was Shadrach, Meshach, and Abednego.
Wakati walifika huku uhamishoni Babeli, mfalme wa Babeli alitafuta katikati yao vijana
And when they went there, the king of Babel, they was searching for young men.
wenye kuwa na sura nzuri, wenye wanafanana vizuri, wakawatafuta.
The one who had good face, the one who looked good, and they searched for them.
Akatuma mtumishi wake kwenda kuwasearch,
And he sent a servant to go and look for them.
na wakati alibatafuta akabapata.
And when he looked for them, then he found them.
Sadraki, Meshaki, Abednego walikuwa pamoja na wale wa vijana wengine.
Shadrach, Meshach, and Abednego. They were together with other young men.
Mfalme akamwambia ule mtumishi wake, ili bawe na afya bora, ili bawe na santé nzuri, inafaa bale hii chakula ya ku maison royale,
And the king told the servant, so for them to have a good health, they have to eat food from the palace.
hii nyumba ya kifalme
That the house of the palace.
iko na chakula yenyewe bengine habana kule nje.
That he has food that other people don't have.
Sasa aba vijana kama batakula hii chakula
And if these young men will eat this food,
batafanana mzuri kisha miezi kadhaa
They'll look good after a certain month or after a certain year.
wala kisha mwaka kadhaa. Lakini Daniel akamwambia yule mtumishi, sio lazima tukule ile chakula, lakini utupatie sie mtama na maji.
But Daniel, he told the servant that it's not necessary that we have to eat this food, but just give us wheat and water.
Hatuna lazima ya divai, hatuna lazima ya nyama.
We don't need wine. We don't need meat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijue kama ingekuwa wewe ungesemaje?
I don't know if it was you, what will you say?
Nyama.
Meat.
Nyama.
Meat.
Hii ya kifalme inachomwa vizuri sana.
Amen. The one in the palace, they grill it really good.
Lakini Danieli hakuangalia hii.
But Daniel did not look at it.
Danieli hakuangalia hii.
Daniel did not look at it.
Sitaki kujichafua.
He said, I don't want to make myself dirty.
Kwa sababu Daniel alipenda keep
Because Daniel wanted to keep his health, and together with his health
sante yake. Na moja ya sante yake ni kubakia na relation mzuri na Mungu wake.
is to stay in a good relationship with his God.
Japokuwa alikuwa kuinchi ambako habaabudu ule Mungu wa Daniel,
Though he was in a country where they did not worship the God of Daniel, but Daniel remained with his God.
lakini Daniel alibakia na ule ule Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Napenda sana Mungu.
I love God.
Siku moja watu mwa bananita,
One day, certain people called me and they told me
banasema tunataka kwenda kuoa, tunapenda wewe msemaji.
that we're going to marry. We want you to come and talk.
Bananivalishaka ingine charge tena kupita miaka yangu sijui wala
They give me responsibility even more than my head,
kapasite yangu ya kuongea.
even more than my capacity of talking.
Ingine nafanyaka Mungu akanipatia neema na uwezo.
Others I do by God's grace.
Sasa babatu
And these people,
ule mwenyewe kunataka kuoa, siku ya kwanza ya reunion nikamuuliza, wewe unasema tu unatenda kuoa, mbona speed moya hivi unatuambia reunion leo tune tuoe next Saturday?
the one who wants to marry, the first of meeting, and I asked, you are in a so much speed, you want us to do the meeting tomorrow, we marry?
No, wewe tuambie tu vitu kwa wazi, vitu biko wapi?
Just tell us openly what's going on.
Oh, naona tu masiku inakuwa mingi, naona tu mimi naambia hapana, mishaelewa mzuri.
You say, I see a lot of days. And I told them, no, I don't understand.
Batu wanapangaka muda mrefu.
He said, people will plan for a good time.
Alafu akakia kutobola siri moja.
And he gave a secret that my fiancée, she's pregnant.
Oh, bibi yangu mjamzito, njo napenda nimuoe tu nimbebe, museme tu tumbebe leo leo.
That I just want to take her today.
Nikamwambia pale vitu vishaharibika tu.
And I told him their things are bad.
Mie kwanza pale nisha jiretirer 100%.
That I'm out 100%.
Sasa benzake wakasema, nikasikia umwa anasema, unaona ile kanisa ile bali kanisa ya Pastor Lupande.
And his friend told him,
Sasa sinalikuambia
and people, and his friend would say, I told you that church of Pastor Lupande,
kama kuko batu wanakamata kiserie mu vitu vya Mungu,
that if there's people who take things of God seriously,
ile ndio kanisa yenyewe kuna baba vitu vikiserie.
that's the church that people take things serious.
Mimi naliua hautafanyikisha kumbeba huyu bwana.
He said, I knew you will not succeed if you take this man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua Daniel akasema sitaki kujichafua.
You know, Daniel said, he said, I don't want to make myself dirty.
Kuna mambo mengine unakubali mihadi, lakini una garder santé spirituelle yako.
There are other things you accept blame, but you are keeping your spiritual health.
Ningeitika juu nibafurahishe, bangizarau na binye tunafanyaka hapo, na mimi ningekuwa complice, ningekuwa complice.
If I accept it, so I can please them, and they'll minimize everything that we do in the church. And I will be among the bad people. I'll be among those people.
Lakini tangu ile siku nikatangaza jina la Mungu wa Come to Jesus Ministries.
But since that day, that when I announced the God of Come to Jesus Ministry, those are pagans, but they put a line in my own ears.
Wao ni wapagani, lakini peke wanasulinye kumasikio yangu. Asema pale kama unajua kwenye biko nabeba Mungu serie Colorado,
He said, if a place in Colorado, they take God seriously, go to that church.
uende kule kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel akakatala kula chakula.
And Daniel refused to eat the food.
Alafu akamwambia ule mtu, utupatie tu siku 10 ututeste tuone gisi bitakuwa.
And he told that guy, he said, give us 10 days. Just test us and see how it's going to be.
Akabapa siku 10.
And he gave them 10 days.
Sasa kitu kia mshangazo, Bwana Yesu asifiwe.
And what's surprising, praise the Lord, what is surprising, when he came to see them,
Kitu kia mshangazo, sali kwa kubatazama bale benye walikuwa nakula mtama,
The ones who are eating wheat and they were only drinking water, their face looked really good,
na bakakunywa maji, njo sura yabo inapendeza mzuri, njo santé yabo inakuwa mzuri.
that their health was really good.
Na bale benye walikula chakula ya kifalme
And those who ate the food from the palace, they did not look good at all.
habafanane saa abo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua mtu mwenye anaacha Mungu,
You know, a person who leaves God, when the glory of God departs,
utukufu unamtoka, anakuwa hata anajifunga tena kikwembe,
whenever they put a cloth on them,
anaona tu vitu haviko sawa, paske utukufu wa Mungu unatupatiaka kungara ingine, inatupatiaka mafuta ingine.
they will see things are not good. But because the glory of God, that He give us a glowing, a different glowing. He give us a different anointing.
Lakini kama unamwacha Mungu, unakuwa unatia koti, unaona tu unavala laana, unafunga kikwembe, unavala laana.
But when you leave God, that when you put on a jacket, you see you putting a curse. You putting any cloth, it's just a curse.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu anakuwa na njia yake ambako anatufanyaka.
Jesus has his ways that he makes us.
Haukumbuke Petro na Yohane habakuwa hata na makuta,
That do you remember that Peter and John, they didn't have money,
lakini biko wanaenda ku église, ule mtu anabalomba kwa sababu aliwaona, anawaona, banamwambia bile si hatuna, hata tunafanana naye, bile si hatuna, lakini kenye tuko nakyo ni tofauti na bile, zaidi ya bile ni Yesu Kristo.
but they went to church. And this person asked them, because he saw them, he saw them, that they told him that that we don't have. Even if we look a certain way, we don't have that. But whatever we have is different from what? It's more than that. It's Jesus Christ.
Yesu Kristo ndani ya maisha yako anaweza kufanya tofauti.
It's Jesus Christ in your life that will make you different.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pikia Bwana makofi.
Just clap for the Lord.
Yesu Kristo ndani ya maisha yetu anatufanya tofauti.
Jesus Christ in our lives, he makes us different.
Kwa wewe kuwa bonne santé, kuna mambo ambako unaweza kufanya na yenyewe huwezi kufanya.
For you to be at good health, there are things that you can do and things that you cannot do.
Na leo tunapenda kusema mambo ambako inabidi uache kuyafanya, wala Kiswahili ingine kuitenda, wala kuitenda.
And today we want to say that things that you have to stop doing or to do it. Amen. Or to do it.
Kuna mambo unatenda ina affect santé yako ya kiroho.
There are things that you do that is affecting your health, your spiritual health.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usibebe jina, ujivunie jina,
Do not take a name. Do not take pride to be proud of a name, but be proud that you have a health.
lakini ujivunie kama uko na santé. Mungu akuite kwa sababu ya santé yako ya nje,
God called you. God did not call you for your physical health, but God calls you because of your spiritual health.
lakini Mungu anakuita kwa sababu ya santé yako ya ndani. Mu société ya Kristo hakuna kipimo kingine, lakini kipimo chake ni cha roho.
In a society of Jesus Christ, there's no other test, but its test, it's spiritually.
Juu ukuwe qualifié, inabidi kwanza spirituellement ukuwe ya bonne santé, ndio utakuwa engagé mu kampanyi yake Yesu Kristo.
For you to be qualified, you have to start spiritually. You have to be at good health. And for you to be hired in his company of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana Daudi alikuwa mtoto mdogo, lakini Mungu akamwona huyu kwa bonne santé, ananifaa huyu kuwa chombo changu.
And that's why David was a young man, but God, that he saw that he was at good health, that is very good to me, to be my vessel.
Hata nabii alishangaa,
Even the prophet was surprised.
hata baba yao alishangaa, batoto bote njoo hapa hapa, angalia huyu njoko kabambi, mimi sione gisi batu wanaona, mwe mko mnaona biko kabambi nje, lakini ndani maisha gonda, biko inapte ndani, banagonda, biko na koshokoro.
Even the father was surprised. All the children are here. Look at this one is giant. That I'm not looking as our people see. You are seeing them giants outside, but inside they're skinny. They are very disabled inside. They are very skinny. They have kwashiorkor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana ndugu yangu, kuna mambo unaweza kuyafanya na kuna mambo hauwezi kuyatenda.
And that's how, my beloved, there are things that you have to do, and there are things that you cannot do.
Moja ya kutaka kukeep
And one thing to keep,
ile ambako wanaita wanaita nini?
diet.
Diet.
Amen.
Diet spirituel.
One thing to keep, to have a spiritual diet, a diet spiritually,
Diet spirituel. Regime yenyewe unaweza kubeba ya kiroho yenyewe unaweza kuepuka.
a spiritual diet that you have to take, spiritual diet that you can stay away.
Kitu cha kwanza unapasha kuepuka ni kiburi.
The first thing you have to stay away is proud. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza ni kiburi.
The first thing is proud.
Kiburi Ni sumu ndani ya santé yako ya kiroho.
Pride
It's poison in your spiritual life.
Kama uko na kiburi, itaaffecte maisha yako ya roho.
If you have pride, you affect your spiritual life.
Tunaona waimbaji wenye kuwa na vipaji, na wao unawaona dunia mzima, Afrika walikuwa na kipaji ya kuimba, walikuwa wanaimba tunapenda, lakini leo santé yabo ya kiroho kwa sababu ya kiburi ambako Mungu aliwavika mafuta, santé yabo ilishakuwa matata.
We see singers, those who are gifted, and you see them all around the world. In Africa, they had a gift of singing. They used to sing, we love it. But today, spiritual life, because of pride that God has anointed them, and that their health is at danger.
Leo tunakuwa na baona tu ni basanii,
And today we see them as stars.
basanii kama basanii bengine.
We see them as superstars like in the world.
Unaona tu kama huyu iko nafanya tu usanii, hakuna tena evanjili, hakuna tena gospel.
You see that these are becoming stars. They're not gospel singers anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nini nawafanya hivi?
What makes them to be like this?
Kiburi.
It's proud.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiburi wakati nakuya ndani ya maisha ya mtu,
Pride, when it comes in somebody's life, pride will tell you that they are on top.
kiburi namuonesha ye iko juu. Unasikia kama mtu ashakuwa juu,
When you see somebody, they say they are on top.
atashikia tena shauri.
Can they hear advisors? No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akishakuwa juu
When somebody's up high,
atasikia tena shauri ya mwingine.
can they hear another advice from somebody?
Ni kusema kiburi kinanionyesha mimi niko juu, mahubiri ya kiburi.
Pride, it will tell me that I'm on top.
Kama nikasema niko juu na mchungaji wangu yuko chini yangu
If I tell myself I'm top, even my pastor is beneath me.
na watumishi wengine wote biko chini yangu, mchungaji hawezi kunishauria mimi kama mtoto wake kwa sababu mimi niko juu.
Even my other servants are beneath me. My pastor will not advise me as a child because I'm on top.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Consequence sasa mimi nitaipata,
The consequence that I'm going to have is my spiritual health, it will finish.
santé yangu ya kiroho itaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. It will finish because of pride.
Itaisha kwa sababu ya kiburi.
It will tell you that
Kinakuambia kwamba hapa hakuna mtu mwenye kuimba sawa,
here nobody can sing like you.
hapa hakuna mtu mwenye anavalaka sawa, hapa hakuna mtu mwenye kuna akili sawa, hapa hakuna mtu mwenye kuna elimu sawa.
That nobody dresses like you. That nobody is intelligent like you. That nobody is very smart like you.
Kiburi kinakuonesha kama wewe uko juu.
Pride will tell you that you are on top.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinakuonesha kama wewe uko juu,
It will tell you that you are on top.
lakini ni uongo.
But that's a lie.
Wewe uko juu, lakini mwenye iko juu ni Yesu Kristo peke yake.
You are not on top. But the one who's on top is Jesus Christ himself.
Na ndio maana Biblia inasema alipata jina lenye liko juu ya majina yote.
And that's how the Bible says that he got a name above all other names.
Kama wewe unasema wewe uko juu, kama unasema uko juu, ni kusema na juu ya Mungu nenda kuwa.
That if you say you are on top, if you say you are on top, it means you are on top of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kiburi kinakusonga na kuharibisha santé yako ya kiroho.
Pride that is coming and to destroy your spiritual life.
Hii ni diet.
This is a diet.
Achana na kiburi ili ukuwe bonne santé spirituellement, uwe na afya nzuri ya kiroho.
Leave pride so you can have a good spiritual health. So you can be spiritual healthy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ijapokuwa uko mzuri wa sura, ijapokuwa uko na manyumba, ijapokuwa uko na gari nzuri, ijapokuwa uko na watoto wazuri, ijapokuwa, lakini wewe ujishushe.
Though that you are very beautiful in your face, though you have houses, though you have a good car, though you have beautiful kids, though, but you have to humble yourself.
Ile neema ya kuinuliwa na Mungu iendelee pamoja na wewe, lakini vile vitu ambako Mungu alikupatia bikakuwa sujet ya wewe kudharau bengine, bikakuwa sujet ya wewe kujiweka juu ya bengine,
That is the grace of being put, for the grace of God to continue with you. But the things that God has given you, if you become a subject to be on top of other people,
ya kwanza ita affecte maisha yako ya roho,
the first thing, it's going to affect your spiritual life.
ya pili utaanza kuipoteza moya kwa wengine.
And the second thing, you're going to just leave it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi inaweza kukatisha marelation na batu.
Pride can make you separate a relationship.
Mtu wa kiburi, mtu wa kujivuna, batu wanaanza kumkimbia.
A person who's pride, people will run away from them.
Na wale wenyewe biko na kukimbia, kunaweza kuwa mmoja iko na secret ya kitu anaweza kukuambia kinakusaidia kwa maisha.
And people who are running away from you, maybe that one person has a secret that will help your life.
Sasa kwa sababu ya kiburi na majivuno, batu biko wanaanza kukukimbia.
But because of pride that you're boasting yourself, people are running away from you.
Sasa wewe kwa sababu tu uko na ile pepo ya kiburi,
And because you have a spirit of pride inside you, you don't look at yourself or to see yourself.
haujichunguze kujiona batu biko nakimbia nini.
Why are people running away from you?
Shetani anakuambia kwamba Wako wanakuchukia.
Satan will tell You that they hate you.
Hapana, unapita kujisifu.
No. You are too much of priding yourself.
Tukakutana na wao unapita kujisifu, na kashifa yako ni ya madharau, ya kutaka kuonesha wewe uko special na pengine haviko kitu kwako.
That you are too much of priding yourself. That your pride is always minimizing other people. You are telling people you are special and others are nothing before you.
Mbele wewe ukuwe mtu, Mungu alifanyaka wengine watu na wako wengi zaidi yako, na bale benye uko nabaona bana kitu leo, kesho wanaweza kuwa na kitu.
And before you become a person, God made other people. And there are more other people than you. And the ones that you see they don't have something, tomorrow they can have something.
Na ndio maana hauna sababu ya kujifanyia kiburi na kujivuna mbele ya watu wengine.
And that's why you have no reason to be proud or to boast yourself before other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa kiburi hata sikia shauri, inakuaffect wewe, kwa sababu mtu wa kiburi utamshauria nini?
A person who's pride, he will not listen to advice. It will affect you. Because somebody who's pride, what are you going to advise them?
Anglais haujue sami, Français haujue sami.
English, you don't know like I do. French, you don't know like I do.
Wewe ulikia tu Marekani kutoka kukambi, mimi nalitembea migini mingi.
That you came from, that I went to different countries before I came to America.
Wewe kwanza ulitoka mu village, mimi nakuwa mjini, mimi mtoto wa mjini.
You came from the village. Me, I came from the town. I came from the town.
Wewe utaniambia nini?
You, what are you going to tell me?
Mtu wa kiburi hasikiake shauri, hawezi kupokea shauri.
A person who's full of pride, he will not listen to advices. He will not receive advices.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Marafiki wanakukimbia
Friends are running away from you because only of pride.
kwa sababu tu ya kiburi. Kiburi inatuma upoteze maopportunité.
Pride. It makes you lose opportunities.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama uko na kiburi
If you are full of pride,
ukapoteza watu, unapoteza na opportunité.
if you lose people, you lose also opportunities.
Parce que opportunité iko natoka kwa watu wengine.
Because opportunities, it comes from other people.
Kama mimi nafanya Uber leo, kuko mtu aliniambia juu ya Uber,
If I'm doing Uber today, there's somebody who told me about Uber.
bila mtu kuniambia, wala singeongea na huyu mtu, singejua ile opportunité.
Without somebody telling me, or if I did not talk to this person, I couldn't know about this opportunity.
Mtu wa kiburi anapotezaka opportunité kwa sababu yeye, mie sitakuwa mubale.
A person who's full of pride, he will lose opportunities because him, that I cannot be among those.
Si ufungule yako mbingu, ufungule yako dunia, basi tuanze kuona wako natembea kuhewa.
He said, open your heaven. Open another world so you can walk on the skies and us will walk on the ground.
Sie bale tutembee chini, tulale chini, wote mbele ya migongo yetu.
We'll lie down so you can walk on our back.
Mimi sitakuwa na bale.
I cannot be with those.
Wewe njo nani?
Who are you?
Sie bote tunapumua tu sa modèle moja, sie bote tunalala tunalamuka.
All of us, we breathe the same way. All of us, we sleep and wake up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama unataka kuchunga santé yako ya kiroho
If you want to keep your spiritual health, for it to be at good health, you have to know how to humble yourself.
ikuwe ya bonne santé, kwanza ujue kunyenyekea. Ujue kunyenyekea.
You know how to humble yourself.
Kama unanyenyekea, kama unajishusha, utachunga relation na watu, na ile relation na watu na njo opportunité yako, na njo itakuponya.
If you humble yourself, if you humble yourself, you will keep good relationship with people. And the relationship with people, that's another opportunity for you that will heal you.
Inawezekana wakati tunakimbia vita, majirani njo wanatugongaka,
It could be that when we ran away from wars, our neighbors will knock on our doors that come out, we are going.
mtoke tunaenda sasa, banatuambia tukimbie ngambo ya huku, munaenda na gongana kumilango.
And they told us we have to run on the east. And they will knock on the doors.
Sasa wewe wa kiburi, wa jirani wote wanakuogopaka, vita inawaka moto, banaambia watu wote wahame ngambo ya huku,
If you are full of pride, all people will run away from you. They'll tell everybody to run.
ule akwake sawa na shi.
He said, that one is not like us.
Kwanza ukagonga mlango wake atakushuti.
If you knock on their door, they'll shoot you.
Watu wote biko na kupita tu, watu biko na kupita tu, watu biko na kupita tu.
That people will pass away. People will pass you. People will pass you.
Unaona gisi kiburi inaendaka na kuharibishia marelation.
And you see how pride that will destroy relationship. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio maana ndugu yangu, epuka sana kiburi, jinyenyekee, jishushe, jua kuongea na watu, jua kuongea na watu.
And that's how, my beloved, stay away. Pride. Humble yourself. Humble yourself. Know how to speak with people. Know how to speak with people.
Mungu anaweza kutumia batu.
God will use people.
Kama hujua kuongea nabo, utapoteza, utapoteza, utapoteza.
If you don't know how to speak with people, you lose. You lose. You lose.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Ile andiko ya kiburi hatutasoma.
The verse of pride, we're not going to read it.
Mezali sura 16
It's Proverbs 16,
mstari wa 18 mpaka 19.
18 to 19.
Pointi ya pili,
The second point,
hasira.
anger.
Hasira.
Anger.
Hasira ni sumu sana.
Anger is a poison.
Sumu sana katika maisha yetu.
It's a poison in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama Musa alivunja ile amri 10 ilikuwa nini?
If Moses broke the first 10 commandments, it's because anger.
Hasira. Hasira.
Anger.
Na kuna watu wanajivunia hasira.
There are people who are proud that they're angry.
Wanajivunia hasira.
They are proud of being angry.
Iko naambia watu wengine wananijua.
He will tell other people. He said, they know me.
Mie na mume wangu ananijua.
Me. Even my husband knows me.
Ananijua.
He knows me.
Mie nikasirika hapa kuna mwenye ananiwezaka.
Me. When I'm angry, nobody will be able.
Usirike jinsi unataka, ufanye kenye unataka, hautakuwa president wa Marekani hata.
Either you get mad the way you want. Do whatever you want. You will not be a president of the United States.
Hautakuwa president wa Marekani.
Amen. Amen. You will not be the president of U.S.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bananijua.
They know me.
Bananijua.
They know me.
Na shetani shakuyua sema.
Even Satan knows you.
Si unasema wanakujua na mimi nakujua.
You said they know you, I know you too.
Na mimi nakujua.
He will say, I know you too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hasira ni kitu kibaya.
Anger is a very bad thing.
Nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu.
I had a certain servant of God.
Nimheshimia sana.
I honored him a lot.
Nikaanza kupenda niwe kama yeye.
And I wanted to be like him.
Unaona kama uko na utumishi unapenda ufike mbali.
When you have a ministry, you want to go further.
Ukuwe naangalia bengine batumishi benjako.
You have to look at other servants.
Kama wanafanya vizuri, tafuta na we njia na utaweza kufanya vizuri.
If they are doing something good, find a way on how to find it.
Sasa ule mtumishi alikuwa ananivutia sana.
And this servant of God, I liked him a lot.
Kila saa nikaongea, nikawa nampa confiance ya mingi.
And every time I'll speak, I'll put trust in them.
Hapa siku ya bonane.
And this new year,
Hii veillée banafanya baifanya kule kwa Afrika.
they did back home.
Banaingia mu veillée.
They entered in overnight prayer.
Ile zero heure inaisha, bengine beba banachoka wanaenda kwa manyumba.
At midnight, other people wanted to go home.
Mtumishi mwenzake akakuta garçon wake anasimama pembeni ya fille.
Another servant, and he made a young man, the pastor's child, standing with a lady.
Akamwambia mwingie mkanisa msikala hapa.
He said, go in the church, don't stand here.
Ule mtoto wa garçon akamkosea ule pasteur adabu.
And the young man disrespected the pastor.
Pasteur akaona kama mtoto wa pasteur mwenzangu anaweza kumwadhibu, akampiga kakofi.
And the other pastor said, this is my friend's child.
Ule mtumishi wa Mungu alikuwa shenda kwake kupumzika.
He slapped them. And the other pastor was at home already sleeping.
Hasira ikampanda kule, alisikia ile habari.
The anger came in him when he heard the news.
Anashuka sasa kukanisa na hasira.
He came to the church with anger.
Ole atulie.
Instead of him coming down,
Lakini yeye anamkamata ule pastor ampika kichwa.
the pastor beat the other pastor.
Anampika kichwa.
He beat the other pastor.
Sikia sasa langage yake.
And look at his language.
Hii kanisa mlishanionea sana.
He said, this church, you, amen.
Asema hii kanisa mlishanionea sana.
That this church, you are looking upon me too much.
Nani mwenyewe anakuonea? Sema kuwa gundi fulani najifunga hapa pembeni contre wewe.
So which group is against you here?
Unaona shetani anakujengea kiakili.
Do you see how Satan will build thought?
Kama kuko batu wenyewe wanajifanya groupe contre wewe.
Like you think like other people be a group against you.
Asema hii kanisa mlishanionea sana.
He said, this church, you are against me.
Reverend wabo kanita.
And their reverend called me.
Hii ndio tunapata, hii ndio tunapata.
He said, now we have this problem and this problem.
Shauri kani utanipatie?
What advice can you give them?
Mimi naambia ashimamishwe.
He said, he should be stopped.
Ashimamishwe kabisa.
He should be stopped.
Kwa sababu hii ni kuharibisha injili tu kabisa.
Because this is destroying the gospel.
Kwele maneno. Nini namfanyisha hivi?
What made him do this?
Hasira.
It's anger.
Sasa leo santé yake spirituelle hafanye tena huduma.
And today, his spiritual health, he doesn't do any job.
Sasa yeye peke anashangala kwa sababu alishindwa kucontrôler hasira.
Now him, he's very surprised because he was not able to control his anger.
Biblia inasema tusilike, lakini jua isishuke na tusitende zambi.
The Bible said we can be angry, but we shouldn't let the sun set, or we shouldn't commit sin.
Tusitende zambi.
And we shouldn't commit sin.
Inabidi kujua kugérer hasira.
You have to know how to manage anger.
Kama hujua kugérer, santé yako ya kiroho itaweza kuharibika.
If you don't know how to manage anger, your spiritual health will be destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Point ya tatu ni tamaa.
And the third thing is jealousy.
Tamaa.
Jealousy.
Inabidi kuwa
Envy. Amen. Amen.
tamaa.
Envy.
Inafaa kuacha tamaa.
We have to leave envy.
Kama uko na tamaa, santé yako ya roho haiwezi kuwa mzuri.
If you are envious, your spiritual health, it will not be good.
Mtu wa tamaa harizike kisiko.
Somebody who's envious, he's not satisfied of how they are.
Mtu wa tamaa haiwake kwenye kunaenda, anapoteza mwelekeo.
A person who's envious, they don't know where they're going. They will lose their direction.
Kama uko na tamaa utapoteza mwelekeo.
If you are envy, you will lose your direction.
Unajua chui wakati kuna winda
You know when a leopard is chasing an animal,
anaweza ona hata ile manyama ya pori hata 100.
he will see all the animals, like maybe 1,000 of them.
Kama iko na tamaa hata kamata hata huyu, naweza kuanza na huyu, nikaanza na huyu, nikaanza na huyu, lakini afanyake hivi, yeye ana focus na huyu umoja, anaangalia tu ule umoja, bengine bakabuje haibumwangalie.
But if he's envious, he will not even capture one. I will start with this one and I'll go with this one. But he doesn't do that. That the cheetah will focus on one. He will only focus on one. He said others will move, it doesn't matter.
Na saa atatoka kule kufuata,
And when he moves there and come to catch, all of them will surround, but only on one that he focused on, he's the only one that he's going to follow.
banazunguluka bote banasambala, lakini ye ule mmoja mwenye alifocus naye njoo ule ule tu atamfuata. Lakini akaanza kwenda akasema aka ni kadoko, nifuate huyu wa munene, na njoo kisha anampatia ule tank kupotea, na huyu mwenye hata kumrudia kumbe aishamwacha, anakuta anashimama kunjia.
But when he follows, he said, let me leave this one is small, let me go for a big one. That's how we give other one to run away. And the one he wants to go, he left it. And you find himself in the road.
Kama uko na tamaa, haujua kwenye uko unatoka na hujua kwenye uko unaenda.
If you are envious, you don't know where you're coming from or where you're going.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio bachuruzi baishaka yuwa batu wa tamaa, benye tu kuchuruza hata benye bikomu banayua batu wa tamaa, na anajua kisha kujua nabo, anajua kisha kujua nabo.
And that's how people who sell, they know people who are envious. The ones who sell things, they know. They know people who are envious. And they know how to play with them.
Alipata manguo 20,
He found 20 clothes.
anamuonesha hayo hiyo, unipatie ile,
He said, I have this one. Give me that one.
Aisha uza ile.
They'll take that one.
Kisha siku mbili na hii inakuya, ulinificha ile ulikuwa unafichika, nipe na ile.
And this one came. He said, you didn't show me this one. Give me also that one.
Mwisho anajikuta mwezi kaisha, aisha uza nguo 20,
And at the end of the month, they have 20 clothes.
aisha uza 20, zaidi ya uchumi, zaidi ya income, zaidi ya mambo mengine.
They have 20 clothes. It's more than what you earn. It's more than your income. It's more than other things.
Tamaa itakuaffect.
Envious will affect you.
Biblia inasema tamaa ikikomaa,
The Bible says when the envy will grow,
tamaa ikikomaa ndani ya mtu inafanya nini?
when lust will grow, it will grow sin.
Inazaa zambi, na zambi ikakomala inaleta mauti.
And when sin grows, it will bring death.
Uko na zarau tubitu tudoko, lakini biko binakuaffect.
You're minimizing small things, but it's affecting you.
Biblia inasema wakati unataka kuya kutoa sadaka yako, ukakumbuka uko na deni ya mtu, uko na problem na mtu, anza kwa kutia sadaka yako pembeni.
The Bible says, when you want to come and give your offering, if you remember you owe somebody, you have a problem with somebody, put your offering on the side.
Kwa sababu ya tamaa utaweza kubeba vitu vinakuzidi uwezo,
Because of lust, you will take things that are over your head.
na mwenye vitu sasa anaanza kukujaji, anaanza kukuhukumu, anaanza kukuita majina yenyewe ungestahili kuitiwa, lakini vyenyewe vinakuingiza hivi ni tamaa.
And the owner of the things now, they will judge you. They will judge you. They will call you names. The ones that they were supposed not to call you. What made you be like this is lust.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tamaa, batu wanaiba juu ya tamaa, batu wanazini juu ya tamaa.
Lust. People steal because of lust. People do adultery because of lust.
Tamaa, hautarizika na mume wako.
Lust, you are not satisfied with your own husband.
Tamaa, hautarizika na mke wako.
Lust, you will not be satisfied with your own wife.
Tamaa, hautazirika na familia yako.
Lust will make you not be satisfied with your own family.
Mtu wa tamaa ni kuona kata ningekuwa wa familia fulani, ningekuwa wa familia fulani, ningekuwa bibi wa fulani, ningekuwa bwana wa fulani.
Somebody with lust, he said, oh, I was supposed to be in this family. I was supposed to be in this family. I could be the wife of somebody. I could be the husband of somebody.
Huyu ndio mtu wa tamaa.
This is a person with lust.
Hata aseme iko nasema ndani ya roho yake, hata aseme nje iko nasema ndani ya roho yake.
Even they don't speak, they speak in their heart. If they don't speak outside, but they speak in their heart.
Ukumbuke ya kuwa tamaa ikikomaa itazaa zambi,
Remember that when lust grows, it will grow sin.
na zambi ikakomaa italeta mauti.
And when sin grows, it will bring death.
Na point ya mwisho ni uongo.
And the last point is lies.
Ni uongo.
Lie or deceiving.
Inabidi kuacha uongo.
We have to stop lying.
Kuko batu wanatumia uongo
There are people who use lies like it's a system.
kama inakuwa ni system. System.
It's like a system.
Hauwezi kuongea naye maneno 10, 6 mpaka adanganye.
You cannot talk to them. 10 words, 6 is lies.
Na ndio unamuona anatoka na yasho.
And you see them sweating.
Anatoka na yasho.
You see them sweating.
Anaona kipaji kyake kinatumika.
They see their gift is working.
Kipaji kyake kinafanya kazi.
You see their gift is working.
Anasikia anajazwa.
They are filled with the Holy Spirit.
Na mwisho wake unajua tabia ya watu ya uongo.
And you see at the end, the people who are full of lies.
Ukaanza kumuita sasa atimize venye alisema, hakamatake tena telefoni.
If you call them to do what they say will do, they will not capture the phone.
Telefoni hata kamata tena. Utamwita, utamwita, Aliniambia yeye anayua hiki na hiki.
You will call Them and call them. He said, he told me this and this and that.
Nimwite sasa. Aliniambia kama atanifanyia hiki na hiki.
He'll do this and this for me.
Nimwite telefoni hata chukuaka tena.
The telephone, he's not going to pick up anymore.
Biblia inasema baba yenu shetani, yeye ndio baba wa uongo.
The Bible says that your father, Satan, he's the father of lies.
Yohane sura 4, Yohane sura 8 mstari wa 14 tusome.
John 4. We're not going to read.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asema baba yenu shetani.
He said, your father, Satan, your father, Satan, he's the father of lies.
Baba yenu shetani. Yeye ndio baba wa uongo. Kama shetani ashakuwa baba yako, Mungu angali baba yako?
If Satan is your father, can God be your father? No.
Na kama shetani anakukipesa vile we, kama shetani iko baba yako, maana iko na autorité na we.
If Satan is your father, it means he has authority over you.
Na kama yeye iko na autorité na we, ni kusema Mungu aweze kuikala ile fasi.
And if he has authority over you, it means that God cannot sit on that place.
Acha uongo, acha kudanganya batu, acha ndugu yangu.
Stop lying to people.
Mpatie Kristo.
Stop it. Give Christ.
Kristo anasema yeye ndio kweli.
Jesus said he's the truth.
Mimi ndio njia, kweli na uzima.
He's the way and the truth.
Tumia kweli ili uweze kuchunga maisha yako ya roho.
Use the truth so you can keep your spiritual life.
Hii ni diet spirituel.
This is a spiritual diet.
Kama unafanya hiyo regime, unabeba decision ya kuacha hivi vitu, utachunga santé spirituelle yako, utachunga relation na Mungu wako bila kuharibikiwa.
If you do this diet and you decide to leave these things, you will keep your spiritual life. You will keep a relationship with your God without being destroyed.
Na jambo ya mwisho ni usharati.
And the last thing is adultery or fornication.
Biblia inasema kimbia usharati.
The Bible said, leave fornication.
Kimbia usharati.
Leave fornication.
Na ndio shetani anatumia kuangusha watumishi wa Mungu, kuangusha waimbaji.
And that's how Satan uses it to make servant of God fall, to make the choirs fall.
Tunaona wengi wameanguka, lakini hakuna arme ingine, ni usharati.
We have seen a lot of people fall. And there's no other arm. It's only fornication, fornication, fornication.
Usharati. Usharati. Ndugu yangu, acha usharati.
My beloved, leave fornication.
Kuna bengine abafanya usharati, lakini wanafanya usharati wa mtandao.
There are people who are not doing physically, but they're doing it through the phones.
Ndani ya umu mna mambo mengi.
In a phone, there's a lot of things.
Kama tukamweka pastere pale kumlango,
If we put the pastor there on the door to open people's Facebook,
aende kufungula Facebook ya mtu moya moya. Unajua bwingi ya mavideo yenyewe unapenda kuona ndio inakuwa na jirépéter ku telefone yako.
the videos that you love, they will come and repeat itself on the videos.
Sasa kama unapenda kufuata maevangile, banakuletea tu vitu vya mahubiri, mahubiri, mahubiri.
If you watch his pastors a lot, that's the things.
Kama unafuataka vitu vya zina na ngono, ndio binakuyaka, binakuyaka, binakuyaka.
If you watch pornography and other bad things, they will come.
Unajijua we peke.
You know yourself.
Unajijua uko témoin.
You know yourself.
Lakini shauri yangu mimi, wache kufanya ile uzinifu wa mitandao, kwa sababu iko nafanya santé yako ya kiroho inaharibika, inaharibika.
You are a witness. My advice to you, leave the fornication on the phone, because it's making your spiritual life to be destroyed. To be destroyed.
Uko unajijengea mazingira mabaya,
You are building bad things.
mazingira machafu ndani ya akili yako.
That you are building bad thoughts in your thoughts.
Kuna watu wako na mahubiri ya zinaa,
There are people who have preaching of fornication.
mahubiri ya zinaa.
The preaching of fornication.
Kwa façon yenye banaikamataka yo advantage kuiongea na bonaka bote bazinifu,
The way they talk about it, yes, yes, amen. The way they talk about it, it's fornication.
bote bazinifu, parce que hana ta référence biblique, ni maneno tu machafu,
They don't have anything from the Bible, it's just their words.
hakuna ta référence ya Biblia.
There's no reference in the Bible.
Asema pale Paulo alisemaka hiki na hiki na hiki na hiki pale fulani, ni mambo machafu tu ya kukosea batu adabu, kukosea batoto adabu.
He said, there Paul said this and this and this. It's bad things only that to disrespect people, it's to disrespect children.
Zamani ilikuwa mafundisho ya ndoa hautaiona mu mitandao, itakuwa en couple bahusika tu.
A long time it used to be that the teaching of marriage, you cannot see it on social media. It will be in couples. Only those people who are needed.
Kama unaiweka mu mtandao na batoto wetu wanasikia mabêtises,
If you go in the social media and our children can see all the bad things,
lakini bale bamama wanafundishaka bile bitu
but these mothers who teach all these things.
banakuwa bananikwaza. Mungu anihurumie kama ni kweli, Mungu awabariki.
Amen.
Lakini kama biko banafanya kumalengo ingine,
If they are doing it with a bad intention, they are only bringing a bad spirit.
kama biko naleta mamvutima, Mungu awasamee.
May God forgive them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usharati, usharati unaharibisha huduma wa watu wengi, waimbaji wengi wakati walinaswa wanafanya usharati,
Fornication. Fornication. It's destroying a lot of people's ministry. A lot of singers. When they capture them doing fornication, even they sing again.
hata waimbe tena ile mafuta ya kwanza tuisikiake tena.
The first anointing has departed.
Neno iende kwako na kwangu, na Mungu akubariki.
May this word goes to you and me.